Ebana, kama kawaida, Habari 254 itabaki kuwa kisiwa au nembo ya mabingwa na vilevile kisiwa cha burudani, na tunapakua habari kuhusiana na matokeo humu nchini na vilevile kimataifa. Sasa tumelizamia suala la mwanadada ambaye anajulikana kama Azziad Nasenya. Azziad Nasenya wakati huu ni celebrity na vilevile ni mwanahabari ambaye anapiga mishe zake pale Trace Radio, na ni mwanadada ambaye amepata umaarufu zaidi humu nchini kutokana na nyendo zake za kuigiza na vilevile umahiri wa kuhakikisha kuwa watu wameburudishwa. Ni mwanadada ambaye alipata umaarufu ama alitoka baada ya kuchapa densi kwa wimbo ambao ulijulikana kama Okonkwo Utawezana, na wimbo ambao ulinogeshwa na mwanamuziki ambaye anajulikana kama Mejja akimshirikisha mwanadada ambaye anajulikana kama Femi One. Mwanadada huyu amekuwa akipata endorsements na akichapa mishe zake pasi na uoga, na vilevile ishu yake ya mahusiano ameweka chini ya maji. Yani ni mtu ambaye anajua kulinda faragha yake, na wakati fulani pia amejitokeza akisema kuwa yuko katika msongo wa mawazo, na vilevile zile pembejeo amekuwa akiweka kuhakikisha kuwa mambo yako sawa kwenye maisha yake. Ukiangalia kwenye maisha yake pale Instagram unapata kama yeye ni ambassador ama balozi wa kampuni tofauti tofauti na bidhaa tofauti tofauti ambazo amezifanyia endorsement, na hali hii inaonyesha kuwa ni mwanadada ambaye anakuwa anaishi kwenye fast lane, yani yule mtu ambaye anakula bata pasi na woga bila kuhofia hela zake ama mfuko wake kuchina. Mwanadada ambaye wengi wamekuwa wakimfuatilia kwa karibu zaidi kwenye mtandao wa Instagram na vilevile sehemu zingine, na mara nyingi pia huwa anaongelelea issue zake kwenye mtandao wa YouTube na vilevile Instagram. Pia alikuwa ameanzisha YouTube channel ambayo ilikuwa inajulikana kama Shoes, Yani walikuwa wanaonyesha zile challenges, anatembelea ma celebrity tofauti tofauti, alafu yule celebrity anamuonyesha vile viatu ambavyo anafanya nini, anavyovaa. Sasa hii pia ilikuwa anafanya vizuri zaidi, alafu baadaye akaanza kupiga mishe zake kwenye radio station ambayo inajulikana kama Trace FM, ambapo alikuwa na show pale, na nadhani hii show bado ipo. Sasa kumekuwa na figisu figisu ya kuwa mwanadada huyu amedondokea pua, yani ile hali ya mtu mfuko wake kuchina, kwa lugha ya kimombo anasema going broke. Sasa going broke inamaanisha kuwa mtu hana mihela, na sasa ile maisha yake ya kuigaiga ama ile ya hali hadhi ya juu, anajaribu kuombaomba mihela kwa marafiki zake ndiye angalau apate kumaintain ile lifestyle yake ya kawaida, yani ile lifestyle ya kuonyesha kuwa mtu yuko na mihela. Sasa kumekuwa na figisu figisu kwenye mtandao wa kijamii, watu wanaonyesha meseji za mwanadada huyu akiwatumia watu ambao wako naye kwa ukaribu, yani wale watu wamemzingira, ya kuwa wamsaidie na kiasi fulani cha fedha. Sasa kuna wengi ambao wamekuwa wakihoji hali hii, wengine wanasema kuwa maybe inaweza kuwa ni kiki, lakini wengine wanasema pia uhalisia fulani, kwa maana mihela huwa zinaisha na mtu huwa anarudi katika ile maisha yake ya kawaida. Kuna wakati fulani mtu huwa anashindwa kuiga maisha. Sasa unapata kama anaanza kukopakopa mihela kwa ndugu, jamaa na marafiki. Sasa kuna wale marafiki ambao pia hawajui kuweka akiba, watakuwa wanasema ama kuweka information kuhusiana na zile ujumbe ambazo umewatumia ukiwaomba hela au ukiwaomba usaidizi. Sasa mwanadada huyu meseji zake zipo akiomba hela kwa marafiki zake ambao wengine pia wanasema kuwa anakopesha hela na alipi. Pia unapata kama ni dunia ya akili mnemba maarufu kama artificial intelligence, ambapo kuna meseji tofauti tofauti ambazo watu wanaweza tengeza kwa kutumia akili bandia ama akili mnemba. Lakini story ya Azziad ina uhalisia fulani, inaonyesha kuwa Mwanadada huyu ni kama yuko katika njia panda kifedha, na tunajaribu kudadavua mengi tupate kujua hali hii imekuwaje, nini imepelekea mwanadada huyu kukua katika hali hii, na kama habari hizi zina uhalisia fulani. Kwa hiyo ni habari ambazo tunafuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwa channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.